Sasa CCM tuizomeeni. Bado, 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 twendeni kwa utaratibu. Mimi nitasema CCM yeye, nyinyi ndio mtasomea. Mara tumekubaliana, tuanze. CCM yo, CCM leo, CCM leo. Hiyo ni dua moja, hiyo ni dua hiyo, au si dua? Dua ya pili tutakwenda tena kwa pamoja, tutaisoma kwa pamoja vile vile. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amewalani madhalimu mara, twazijua hizo? Ina illa la yazidi dhalimina illa sizo tatu hizi jamani, khasara, dhalala, mwisho tabara. Narudia tena, ya kwanza khasara, ya pili dhalala, ya tatu hii ni ya maangamizi, hii ya mwisho ni ya maangamizi. Tuanza tena, la yazidi dhalimina illa, la yazidi dhalimina illa, la yazidi dhalimina illa tabara. Haya, ya mwisho leo sina dua leo, leo ni maangamizi tu. Tumemkabidhi haki yetu sote ambao
Ya umoja wa kitaifa. Hii ndiyo safari ya Wazanzibari. Wana tatizo, wanakaa viongozi, wanazungumza, wanatatua. Wazanzibari wakaamua tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa. Haya si maamuzi ya mtu, si maamuzi ya chama, yalikuwa maamuzi ya Wazanzibari. Sasa leo 2020 tumeona yaliyotokea, maafa makubwa, lakini kwa hekima bado ya viongozi wetu, almarhum Maalim akasema sisi tujenge nchi, akawaamini wenzetu, tukaingia GNU ili tujenge nchi. Tumekaa ndani ya GNU miaka 5, jambo moja la kumuondoa mkurugenzi aliyeharibu uchaguzi wa 2020. Moja, kiongozi huyu aliyojipa madaraka yamemshinda. Jambo dogo dhaifu. Hivi Zanzibar hakuna mtu wa kuwa mkurugenzi wa uchaguzi? Wako jani wana msemo sabuni ya nongo nongo. Maana yake mnaijua. Maana ikishakuwa nguo umeivaa ishachafuka, basi badilisha, japo tafuta nyingine, japo ina nongo. Lakini itakuwa ishasafisha ile nongo iliyopita. Huko jamani ndio tuliko. Hii ndio safari ya Wazanzibari. Wana safari yao inaingia matatizo, lakini kuwatafuta jela, utakwenda kuwatafuta mahakamani. Ni wanawake wa nchi hii. Leo wanawake wa nchi hii wamefikishwa pahala ni wezi wa kuiba jimbo, wawakilishi wa watu, kazi tukufu, kazi ya kuheshimiwa.
Leo imefika pahala waziri aliyekuwa waziri anakamatwa na kura tatu kituoni. Mwanamke, waziri mwanamke. Tena huyu ndio waziri wa wanawake na watoto, aliyekuwa waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake na watoto, kakamatwa na kura tatu kwenye kituo cha kura, na kapita vituo vyote kupiga kura. Mwanamke waziri anayetuongozea watoto wetu, anayeongoza wanawake. Hii nchi gani tena? Hajat mwenyewe. Wengine wanasema wengine hawendi Maka, waenda Makani, au sio? Ndio nchi yetu ilipo.